Karibu katika Jambo la Leo la Juni 12 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kuandaa mafunzo yatakayowahusisha watendaji wote wa kata na wakusanyaji wa ushuru ili kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yao kwa weledi, ikiwa ni pamoja na kufuata kanuni za ukusanyaji wa mapato nchini, hali itakayopelekea kuondoa malalamiko ya wananchi katika eneo hilo. DC Mtatiro ametoa maelekezo hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Solwa katika halmashauri hiyo katika mwendelezo wa vikao vya usikilizaji kero katika wilaya hiyo vinavyoratibiwa na ofisi ya mkuu huyo wa wilaya, ambapo amehimiza pia swala la lugha nzuri kwa wakusanyaji wa mapato wakati wa kuwafikia wananchi na kusema kuwa swala la kukusanya mapato ya serikali sio vita.
Niwafungulie sheria, niwafungulie utaratibu, tuwafundishe customer care kwamba hata kukusanya ushuru kunahusisha kukutana na mtu na kumsalimia na kumjulia hali huko alikotoka na kuzungumza naye mambo ya ushuru kwa utaratibu. Ushuru kukusanya sio ugomvi na lugha mbovu. Lazima mapato yakusanywe, lakini yakusanywe kwa haki kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia, kama alivyoelekeza juzi bungeni waziri wetu, bosi wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa.
Awali wakizungumza katika kikao hicho, baadhi ya wakazi wa kata hiyo wamebainisha baadhi ya changamoto mbalimbali zinazowakabili katika eneo lao, ikiwa ni pamoja na utaratibu mbovu wa ukusanyaji wa mapato unaotekelezwa na serikali wanaokumbana nao.
Tulilihoji kwenye mkutano wa diwani, tukaambiwa kwamba mkamata ushuru anakupiga faini jinsi atakavyoamka siku hiyo.
Wakati Mwakatola au hiyo Mwandutu hakuna posi yoyote, na nimebeba mizigo hiyo kwenye pawatila. Wamefika Solwa ndo tunapotolea kodi. Walipofika Solwa wakakamatwa, wanaambiwa kwamba natorosha mzigo, na huo mzigo najua kwamba hapa ndo kwenye kata ndo tunalipiaga hapa kwenye kata.
Watu wanalima huko mbali, anapobeba mzigo wake kuleta hapa nyumbani, anaambiwa wewe sio mkulima. Mkulima hawezi akawa na mzigo mkubwa kiasi hicho. Sasa awe analima heka ngapi sasa ili alete gunia 9 zisifike 10? Anapeleka nyumbani mtu huyu, na kesi nyingi zimetokea hapa. Mtuwekee utaratibu sasa ulio mzuri.
Katika kuboresha ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri, serikali ilianzisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki kwa halmashauri zote ili kuboresha ukusanyaji wa mapato nchini, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali za utekelezaji wa matumizi ya mfumo huo. Mathalani, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya mashine 1355 katika halmashauri 46 hazikuwa hewani, na sababu kuu ya kuzimwa kwa mashine hizo ikitajwa ni watendaji kutokuwa waaminifu. Tukisalia kwa wakurugenzi wa halmashauri nchini, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wakurugenzi wa halmashauri nchini kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa usahihi, kusimamia mapato, kuchunguza na kupata taarifa za fedha zinazotoka na kuingia katika halmashauri zao. Amebainisha hayo leo jijini Arusha wakati akifungua mkutano wa 14 wa Umoja wa Makatibu Tawala ngazi za mikoa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri TOA 2024 unaofanyika kwa siku tatu, ambapo pia ameagiza uwekezaji kufanyika katika uboreshaji wa utendaji kazi, udhibiti wa mifumo ya usimamizi na tathmini ya utekelezaji wa majukumu.
Taarifa hizi kuonekana halmashauri, halmashauri, halmashauri sio waaminifu, sio waadilifu, hawana uzalendo, hawatekelezi miradi, haipendezi sana. Kwa hiyo umoja huu watoa moja kati ya jambo ambalo mnatakiwa kulizungumza na kuliwekea mikakati ni hili: kwa nini tupate sifa mbaya? Kwa nini tuonekane sisi si watu, sio waadilifu, sio wazalendo, sio waaminifu? Kwa nini? Fanyeni hilo. Ndugu wageni waalikwa, wajumbe, mabibi na mabwana, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu imedhamiria kuhakikisha kwamba tunapeleka maendeleo kwa wananchi wote na kwamba wananchi hao wanapata huduma zote stahiki kwenye ngazi mpaka kwenye ngazi ya msingi ambako ni kitongojini.
Aidha, waziri mkuu ameelezea kutoridhishwa kwa namna halmashauri nchini ambavyo mara kwa mara zimekuwa zikikosolewa kwa namna zinavyojiendesha na kusimamia shughuli zake, ikiwemo malalamiko ya kukosekana kwa uaminifu na uadilifu. Na wabunge nchini Kongo Jumatano ya leo wameidhinisha mpango wa utekelezaji wa serikali ya Waziri Mkuu Judith Suminwa uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu. Wabunge wameidhinisha kwa wingi mpango huo wa utekelezaji ambao vipaumbele vyake vimekusanywa katika nguzo sita ambazo ni kujenga uchumi ili kuunda Ya kulinda uwezo wa ununuzi, kulinda mamlaka ya kitaifa na usalama wa raia pamoja na mali zao, kuhakikisha upatikanaji wa huduma za msingi za kijamii, kuimarisha uwezo wa Wakongo kushiriki katika ujenzi wa nchi, kusimamia ipasavyo mfumo wa ikolojia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa upinzani, kupitia naibu katibu mkuu wa chama cha PPRD Ferdinand Kambere, wanaamini kuwa mpango huo ni pangu patupu tu na kiasi cha shilingi bilioni 93 zinazotarajiwa kutumika katika utekelezaji wa mpango huo, wanaelezea kwamba kimetajwa tu ili kuwadanganya Wakongomani. Kwa uamuzi huu ni dhahiri kwamba hivi sasa Kongo inakuwa na serikali rasmi ambayo imetawazwa Jumatatu ya Juni 10 mwaka 2024 kuanza kazi, ikiwa ni karibu miezi 6 baada ya Rais Felix Tshisekedi kumteua Judith Suminwa kuwa waziri mkuu wa taifa hilo. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.